Sasa kwenye hoja zetu, hoja bado ni nyingi ambazo hazijajibiwa au zimejibiwa lakini hazijafungwa. Kwa mujibu wa takwimu ambazo mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali ametupatia kwa mwaka ambao tunauzungumzia, kwa maana mwaka 2024/25, tuko na hoja 68, lakini hoja ambazo zimefungwa ni 33 ambayo ni sawa na asilimia 48.5. Ambazo hazijafungwa na zenyewe ziko 33, sawa na asilimia 48.5. Lakini kuna hoja au mapendekezo ambayo yamerejelewa yako mawili ya asilimia 3. Sawa. Nini maana yake? Maana yake ni kwamba halmashauri yetu tunatakiwa tuchukue hatua kuhakikisha hizi hoja zinafungwa. Sisi waheshimiwa madiwani ndio tuna jukumu kubwa, ndio maana hapa tupo leo hapa, lakini jukumu kubwa letu sisi tulionalo kama wawakilishi wa wananchi ni kuhakikisha wananchi wanapata huduma zilizo bora, huduma za afya, huduma za elimu na huduma zinginezo. Kwa hiyo hatuwezi tukapata huduma bora kama halmashauri yetu italegalega. Kwa mwaka huu taarifa ambazo ninazo kwamba tumekaribia kama bilioni 3.2, si ndio? Kwa mwaka huu ambao sawa na asilimia 87. Ya ni hatua nzuri, lakini bado tunahitaji kufika asilimia 100. Na tutakapokuwa tunakusanya mapato tuyasimamie vizuri. Halmashauri ambayo haina mapato ya kutosha itakuwa ni halmashauri ambayo italegalega. Hatutaweza kutekeleza majukumu yetu kikamilifu, hatutaweza kutoa huduma zilizo bora kwa wananchi wetu. Bila mapato tutayumba. Inawezekana hata vikao hivi visiweze kukaa kutokana na ukosefu wa nini? Wa mapato. Kwa hiyo ni wajibu wetu kuhakikisha kwamba tunasimamia ukusanyaji wa mapato yetu, lakini pia kusimamia matumizi yake ili wananchi ambao wametuchagua waweze kupata huduma bora wanazozitarajia. Lakini kuna mambo mengine ambayo sisi tunayatarajia kama waheshimiwa madiwani. Tunataka vijana wetu, watoto wetu wasome katika mazingira yaliyo mazuri. Sawa, tuna wajibu wa kuhakikisha kwamba miundombinu yetu ya utoaji wa elimu inaboreshwa. Haipaswi kuwa hoja. Na kwanza sisi tunatakiwa tupange, tuboreshe miundombinu yetu. Vijana wetu wanapokuwa na mahali pazuri pa kujifunzia, naamini watafanya vizuri zaidi. Na mimi waombe waheshimiwa madiwani tukasimamie hilo kuhakikisha kwamba wananchi wetu wanapata huduma zilizo bora, sio kwenye elimu tu, lakini kwenye afya pia. Kuna miradi imekamilika lakini haijaanza kutoa huduma. Nimeona hapo kuna mradi wa milioni 440 wa kituo cha afya, si ndio Igala? Sawa, hujaanza kutoa huduma ya afya. Changamoto ni nini? Ni umeme. Umeme ni shilingi ngapi? Milioni 6. Sasa kama tumetumia milioni 440 kujenga kituo bora kabisa kwa ajili ya kutolea huduma za afya kwa wananchi wetu, tunashindwaje kutenga kutoa milioni 6 kwa ajili hiyo? Tunapokuwa tunatekeleza miradi, tuhakikishe kwamba miradi inakamilika, lakini haikamiliki tu, tuhakikishe kwamba inatoa huduma. Ukijenga majengo mazuri ya kituo cha afya lakini huduma haitolewi, maana yake ni nini? Si hakuna kitu, tutakuwa hatujafanya kitu chochote. Lakini hapo inahitajika milioni 6 tu. Mwaka mzima tumeshindwa kufanyaje kuitoa, lakini tumetoa milioni 440 kujenga kituo cha afya, tumeshindwa milioni 6 ili huduma ianze kutolewa. Na mkurugenzi, mheshimiwa mwenyekiti, ili bwana ndani ya mwezi Julai hicho kituo cha afya kiweze kutoa huduma. Hiyo milioni 6 ilipwe TANESCO, TANESCO apeleke umeme, kituo kianze kutoa huduma. Hatuwezi tukakaa na kituo kimekaa mwaka mzima Kisa milioni 6, hiyo haikubaliki. Sasa wananchi wana matarajio makubwa ya kupata huduma. Kwa hiyo hichi kituo ndani ya mwezi Julai kianze kufanya kazi, hizo milioni 6 zilipwe. Lakini niwaombe waheshimiwa madiwani, msaidie katika kuhakikisha kwamba hatuanzi miradi mipya kabla ya kukamilisha miradi iliyotangulia. Tutakuwa hatuna maana kuacha miradi ambayo ipo imeshatumia fedha nyingi kuikamilisha, halafu tunakimbilia kwanza miradi mpya. Niwaombe waheshimiwa madiwani tutekeleze wajibu wetu. Kwa watendaji wa halmashauri, niwaombe tushughulikie hizi hoja. Mkurugenzi, naomba nikuagize uunde kamati ya kujibu hoja. Uunde kamati ya kujibu hoja ili hoja zote ziweze kufungwa inavyowezekana, na nipate ndani ya siku 14 na mpango wa ujibuji wa hoja hizo, nipate legal team, nani anaiongoza, wajumbe wake na mpango wa kujibu hoja hizo. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba nihitimishe kwa kuwataka watendaji wa halmashauri ya Ukerewe wakiongozwa na mkurugenzi wetu, waheshimiwa madiwani kiwaongoza na Mheshimiwa mwenyekiti na makamu mwenyekiti, lakini tuko pia na mkuu wa wilaya yetu mchapakazi Comrade Ngubiagai, tuhakikishe kwamba kila mmoja wetu anatimiza wajibu wake. Tukitimiza wajibu wetu kila mmoja, tutasonga mbele na hoja hizi zote zitajibika. Hoja hazijibiki kwa sababu hatutimizi wajibu wetu. Niwaombe sana waheshimiwa madiwani, tutimize wajibu wetu kuhakikisha kwamba halmashauri yetu inasimamiwa ipasavyo, inasimamiwa vizuri, kuhakikisha kwamba wananchi wetu wanapata huduma zilizo bora wanazozitarajia.